Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naamini siku ya jana mlibarikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaendelea mbele kidogo kwa ajili ya kuelezea aina gani ya hayo mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitarudi nyuma kidogo kwa wale ambao hawakuwepo jana. Tunaona baada ya Adam na Hawa kula lile tunda, wakabaki wako uchi. Na Mungu alivyokuja akachukua ngozi akaenda akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwafichia ile aibu yao. Kwa akaenda akawavika. Kuanzia hapo shetani akawa amesha kopi. Kwa hiyo na yeye akawa anatafuta mavazi ili aweze kuwavika watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaendelea mbele, nataka nisome ili neno kwenye Ufunuo ambalo tulisoma jana, alafu baada ya hapo tutaendelea mbele. Amen. Some kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 19 mstari wa 13 mpaka 16.
Nitasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16. Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe na safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo na ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma vizuri kabisa. Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishavalishwa hilo vazi, lazima kuna jeshi litakufuata. Sasa inategemea ni jeshi la malaika wa mbinguni au ni jeshi la mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele, anasema hivi: na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Ona hapa, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme, Mfalme na Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili vazi ambalo lilikuwa amevikwa lilikuwa limeandikwa. Lilikuwa limeandikwaje? Limeandikwa Mfalme, Mfalme na Bwana wa mabwana.
Bwana. Ndio maana nikakuuliza, wewe vazi lako limeandikwaje? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo tunaenda kuangalia mavazi ya kiroho ambayo mengi yako kwenye upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda kwa utaratibu sana ili uweze kunielewa, hata kama sitamaliza yote, lakini nitaenda kwa utaratibu sana ili kila mmoja apate kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la kwanza ni vazi la mauti na uharibifu. Vazi la kwanza ni vazi la mauti na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna kipindi mfalme wa Israeli alikuwa anataka kuwapiga Washamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaenda akamwambia mfalme wa Yuda, akaja akawa pamoja naye. Lakini kipindi kile kabla haujaenda ni lazima uwaulize manabii kwamba hii vita watashinda au hawatashinda. Kwa mfalme wa Israeli akamwambia mfalme wa Yuda, ngoja niwaite manabii. Lakini kuna nabii mmoja simpendi, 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 anaitwa Mikaya. Akamwambia kwa nini umpende? Akamwambia yani huyu nabii kila akija ananitabiria mimi mabaya. Kwa hiyo tutamwacha. Akasema nitaenda kuwaita manabii 400 waje watutabirie. Na kama wakisema tutashinda, manake na sisi tutaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaanza kuwaita manabii. Nakumbuka wale walikuwa ni manabii. Maana walikuwa ni manabii kwa sababu kama ukishakuwa mfalme kuna level ya manabii unakuwa unawajua, si ndio? Kwa wale manabii walikuwa wanaweza kutoa vitu accurate. Kwa hiyo wakaanza kuwaita manabii. Nabii wa kwanza akaja, akamwambia vipi, tuende tuwafate hilo taifa ama tusiwafate? Yule nabii akasema haina shida, mkiwafata mtawapiga tu. Mfalme akasema unasikia? Wakawaita wa kwanza, wakawaita wa pili, wakawaita wa tatu, mpaka manabii 400 walivyoisha. Wote wakawa wamesema kwamba mkienda mtawapiga Washamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme wa Yuda kama akawa haelewi vile, akasema hakuna mtu mwingine ambaye unaweza kumuita. Akamwambia anaweza kumuita ni huyo Mikaya. Wewe ni muite. Akamwambia muite. Akamtuma mtu akaenda kumuita Mikaya. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu akaenda kumwambia Mikaya, Mikaya, tafadhali usimtabirie mfalme mabaya, kwa sababu watu wote 400 wamemtabiria mazuri. Kwa hiyo wewe usije ukawa na kimbelembele ukatabiri mabaya. Mikaya akamwambia kama anavyosema Mungu mimi ndio nitakalolisema. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mikaya akaitwa pale, akawa mbele ya wafalme wa Israeli na wafalme wa Yuda. Wakamuuliza, tukiwapandia Washamu tutawapiga ama hatutawapiga? Inaelekea yule nabii akawa na zoom kwanza. Akaambia kwa kweli mkiwafuata Washamu hamtawapiga. Mfalme wa Israeli akasema unaona, si nilikwambia? Si nilikwambia wewe? Wakamkamata nani Mikali akaondoka.
Wakasema sasa tutaenda kuwapiga kwa sababu manabii wote 400 wametutabiria hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua changamoto kubwa ambayo wanayo manabii sasa hivi, manabii wengi wanaongea kitu ambacho mtu anataka kukisikia. Yaani manabii wengi sana wanaongea kile kitu ambacho unataka kukisikia. Kwa hiyo kama mtu ukija na mke wako pale au ukija na mchumba, ukasema naomba unitabirie huyu mchumba ni wa kwangu au sio kwangu? Atakwambia mlikaa muda gani? Unamuelezea. Huyu ni wa kwako. Tena ikiwezekana mtafungia harusi hapa hapa. Na mwanadamu kuna vitu ambavyo unavitamani kuvisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mfalme wa Israeli na Yuda wakaanza safari. Sasa tusome nini ambacho kilitokea. Nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 18, mlango wa 18 mstari wa 28 mpaka 34.
Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 18 kuanzia
Mstari wa 28 mpaka 34.
mstari wa 28 mpaka 34. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia, na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitengemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa kama wakati wa kuchwa kwa jua.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda taratibu, sawa eh? Naomba nisomee mstari wa 28 na 29 tu, alafu tutakaa kwanza hapo.
Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israeli yupo na mfalme wa Yuda yupo, ambaye alikuwa anaitwa Yehoshafati. Yule mfalme wa Israeli akamwambia kitu kimoja, akamwambia Yehoshafati, mimi sitavaa mavazi yangu ya kifalme, Lakini wewe hapo hakikisha unavaa mavazi yako ya kifalme. Ni sawa, wote tutaenda vitani, hilo halina shida. Lakini mimi hapa mfalme wa Israeli sitavaa hayo mavazi ya kifalme. Mimi nitavaa mavazi ya kikawaida kabisa kama wanavyovaa makamanda zangu wengine. Lakini wewe mfalme lazima uvae mavazi ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, kwa nini mfalme wa Israeli aache kuvaa mavazi ya kifalme? Na kipindi kile Yehoshafat mfalme wa Yuda akajua, hapa nimekula bingo kwa sababu nina jeshi lote ile, na katika hili jeshi lote nitaonekana mfalme ni nani? Mmoja tu, ni mimi. Kwa hiyo Yehoshafat alikuwa anapata kichwa kwamba ataonekana mfalme ni yeye. Lakini yule mfalme wa Israeli kuna kitu ambacho alishakijua. Akasema mimi sitavaa mavazi ya kifalme, nitavaa mavazi ya kikawaida kabisa, kwa tutaenda wote vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mfalme wa Israeli. Ndio maana toka jana nimekwambia siku zote Mungu huwaga anazungumza na sisi, ila sisi huwaga hatuwezi kusikia. Kuna kitu ambacho Mungu alishakizungumza kwa mfalme wa Israeli. Yamkini alishamwambia kwamba hayo mavazi usivae ya kifalme, vaa mavazi ya kikawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yehoshafat akaona, sasa mimi ndo nitaonekana ni mfalme kwenye hii vita. Kitu gani ambacho kikatokea? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mlango wa 30.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Rudie tena.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake
Endelea.
akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale maakida walishapewa ujumbe. Maakida ni wale viongozi wa juu. Walishapewa ujumbe kwamba mkienda kupigana hakikisheni hamumpigi mtu yoyote. Kitu cha kwanza mtakachokifanya, mtamkamata mfalme wa Israeli. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba wakati maakida wanapewa hizo information, ule mfalme wa Israeli hakuwepo, si ndio? Hakuwepo. Ndio maana mimi nasema kabisa kuna uwezekano Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza naye. Ndio maana hata sisi lazima tuwe makini sana. Kama hatuoni maono, kama hatuwezi kusikia sauti ya Mungu, basi tuwe makini sana na kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna kitu Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Sema ni kwamba hatujui namna gani ambavyo anaweza kuzungumza na sisi, lakini kuna kitu ambacho anazungumza na wewe. Akamwambia, sikilizeni nyinyi maakida, mkienda kupigana hiyo vita, hakikisheni mnamkamata mfalme wa Israeli. Lakini ukisoma kwamba yule mfalme wa Israeli alikuwa hajavaa mavazi ya kifalme, si ndio? Aliyekuwa amevaa mavazi ya kifalme alikuwa ni mfalme wa Yuda, ni Yehoshafat.
Nini kikatokea? Mstari unaofuata.
Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye. Lakini Yehoshafati akalia, na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafat wakajua huyu ndio mfalme wa Israeli, si ndio? Wakamfuata, wakamkamata. Alafu akasema mfalme wa Israeli ni huyu hapa. Basi wakamgeukia ili wapigane naye. Ona kitu anachosema. Lakini Yehoshafat akalia na Bwana akamsaidia. Yaani nilikuwa najiuliza, Yehoshafat yuko kwenye vita. Biblia haisemi kwamba Yehoshafat aliomba. Biblia inasema Yehoshafat alifanyaje? Alilia. Ni kilio gani hichi? Natamani nikakijua. Kwa sababu wakati mwingine nikishindwa kuomba ninalia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kilio gani hichi alichokilia? Na mpaka Mungu akamsikia. Maana Biblia haituambii kwamba Yehoshafati aliomba, inatuambia alia, na alivyolia tu Mungu akasikia, akawafarakanisha wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siri ni kwamba yale mavazi ambayo yalikuwa ni ya kifalme yalikuwa yameficha roho ya umauti. Andika. Maakida waliambiwa wakifika tu wamkamate mfalme wa Israeli kwa sababu ya hayo mavazi. Kwa mavazi yalikuwa yameshika roho ya nini? Ya umauti. Kwa ndio maana wale maakida wakaja wakamkamata Yehoshafat. Kwa kuna mavazi ambayo yana roho ya umauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi ambayo ukivishwa katika ulimwengu wa roho yana roho ya umauti. Nakumbuka sisi katika familia yetu, katika ukoo wa babu yangu alikuwa na watoto wa kiume watatu na wengine kama wanne wa kike. Katika watoto wa kiume mmoja alifariki, lakini wawili wakabakia, ambaye ni baba yangu na baba yangu mdogo. Na baba yangu mdogo akafanikiwa kuzaa watoto wawili, lakini wote wawili aliwazaa watoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yangu mimi akatuzaa watatu. Katika hao watatu tu mmoja tu ndo nikawa mtoto wa kiume, wawili wakawa ni wa kike. Na ilikuwa ni kwamba katika ule ukoo wa kina baba walitakiwa watoto wote wa kiume waondoke. Watoto wote wa kiume waondoke. Kwa hiyo babangu akawa ametoka Dar es Salaam ameenda Ukinga, kwetu kule ni Ukinga. Katoka Ukinga anarudi, nafikiri yuko Njombe sijui, wakapata ajali mbaya sana sana sana. Walikuwa na pick up ikabinuka mara 4.
Babangu alikuwa amekaa pale mbele. Ikapigwa simu Dar es Salaam kwamba baba yenu amepata ajali mbaya sana, hatujui nini ambacho kimetokea. Tukatoka Dar es Salaam, lakini cha ajabu baba alitoka mzima kabisa. Shangazi yangu mimi ambaye ni mdogo wake alifariki kabisa. Kwa hiyo nikaanza kuona kumbe kulikuwa kuna shida ya watoto wa kiume, lakini babangu katoka salama. Tukawa tunakuja kwenye msiba, tunaenda kumzika shangazi yetu Njombe. Babangu mdogo wakati ametoka Dodoma anakwenda Njombe akapata ajali na yeye. Mungu akamsaidia akawa mzima. Mimi wakati natoka Dar es Salaam, tumefika Mikumi, mtu mmoja akanipa gari, rafiki yangu mmoja anaitwa G Godfrey, akanipa gari, akaniambia sasa endesha gari wewe sasa hivi mimi nimechoka. Nikashikia gari. Wakati tunaenda lile gari likapigwa, vioo vyote vikawa nyanga nyanga, lakini tukawa Mungu ametusaidia tukatoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulikuwa kuna shida ya umauti, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kuwepo watoto wa kiume waondoke. Nilipogundua hilo nikaanza kumuomba Mungu, akasema Mungu, naomba unisaidie nipate watoto wa kiume wawili, kwa sababu dada zangu wote wawili wale hata wakipata watoto, hao watoto sio wako wetu, si ndio? Ndio. Sio ukoo wetu. Kwa hiyo nimebaki mtu mmoja tu. Nikaanza kumuomba Mungu, nikazileta hoja zangu kwa Mungu. Mungu akanisaidia, mtoto wa kwanza akawa kiume. Nikasema asante Mungu. Na unajua, nikamwambia mke wangu kwamba huyo mtoto wa kwanza ni hana shida, yani ni Mungu nilimuomba. Akasema sawa, na mimi mtoto akija mwingine nitamuomba awe wa kike. Nikasema sawa, haina shida. Lakini nikakaa nikimuomba Mungu kwamba lazima mtoto mwingine aje wa kiume, kwa sababu nina hoja kwa ajili ya ukoo wetu. Kwa sababu kama watoto wawili hawatakuwepo, hatakuwepo yeyote wa kiume, maanake katika ukoo wetu wote hakutakuwa kuna mtu ambaye atarithi. Kwa nikaa namuomba Mungu, mke wangu akanunua nguo za pinki pinki nyingi. Alipoenda hospitali akatoka mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa kuna shida ya umauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Nikisema shida ya umauti simaanishi mtu kufa. Ninamaanisha na wewe vitu vyako vinaweza vikaanza kufa kabla ya wewe kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee andiko kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu 28 mstari wa 22.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 28 mstari wa 22. Biblia inasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
Swala la kujiuliza, kwa nini uharibifu na mauti wanaongea? Maana hizi ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni spirit. Biblia inasema uharibifu na mauti husema. Manake wanazungumza. Wanasemaje? Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo nikwambie kitu. Kabla ya umauti kutokea, Kunakuwa kuna kawaida ya uharibifu kuanza kufanya kazi. Kabla umauti wowote kutokea, lazima ataanza uharibifu. Kwa sababu hizi ni spiriti mbili ambazo zinafanya kazi kwa umoja isivyo kwa kawaida. Kama ni kazini kwako, utaanza kuona shoti zinaanza kutokea, ni uharibifu. Kama ni kwenye biashara yako, utaanza kuona shoti unaanza kuona kuna vitu haviendi sawa, huyo ni uharibifu. Kama unauza hoteli, utaanza kushangaa ukishika thermos imeanguka chini, hiyo ni uharibifu. Baada tu ya uharibifu, mauti atakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna watu wengi sana wako kwenye hiyo level ya uharibifu, hawajafikia umauti. Na usipodili na hili vazi la uharibifu na mauti, umauti utakufuata. Nisikilize, hata kama una mke wako, unaweza ukashangaa tu mara umetumiwa message na mdada ambaye uko naye ofisini, mke wako kaiona hiyo message, kaanza kukuuliza, niambie kwa nini kakuandikia hivyo afu kakuandikia dia? Kwa nini? Kwa nini kakuandikia dia? Vitu vinaenda hivyo, vinaenda hivyo, mwisho baadaye mnaanza kupigana makofi, baadaye mwisho mauti yameingia. Najaribu kukufungua, Bwana Yesu asifiwe, uweze kuelewa, kwa sababu kwenye kila umauti lazima uharibifu aanze kufanya kazi, na kisha aanza kufanya kazi, mwishoni ndio atakuja kutokea umauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ni muhimu sana ukalivua ili vazi la umauti, hata kama limefikia kwenye uharibifu. Ni vizuri sana ukajitoa kwenye eneo la uharibifu, ukajitoa na kwenye eneo la umauti. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea pointi ya pili. Vazi la umaskini. Vazi la umaskini. Hili ni vazi ambalo mtu huvalishwa katika ulimwengu wa roho. Ni vazi ambalo mtu huvalishwa toka akiwa mdogo, ila matokeo yake huonekana akiwa mkubwa. Je, kuna wakati mwingine umevishwa hilo vazi la umaskini, lakini kipindi ambacho umevishwa hilo vazi ni mdogo, hawezi kufanya kitu chochote, lakini matokeo yake yanakuja kuwa ukubwani. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana Mtu akishakuwa na uwezo wa kujipatia kipato, ndo hili vazi huanza kuonekana. Mara nyingi sana mtu akishafika level ya kujipatia kipato chake yeye mwenyewe, mara nyingi sana hili vazi huonekana. Tusome kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari wa 27 na 28.
Nitasoma kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari wa 27 na wa 28. Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza, kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 27, anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwanza tu mstari wa 27. Sasa ukisoma Kiswahili haikupi Kiswahili sanifu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Biblia nyingine, Biblia Habari Njema. Amen. Inasema hivi, mstari wa 27. Wanifunga minyororo miguuni. Umeona eh? Anasema wanifunga minyororo miguuni, wazichungulia hatua zangu zote, na nyayo zangu umeziwekea kikomo. Unaona inavyoeleweka eh? Biblia inasema wanifunga minyororo miguuni. Ayubu anazungumza. Sasa nataka nikuelezee kwa umakini sana uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ule mnyororo wangu. Unajua ukija kwenye hili darasa lazima tu utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipa kipaji cha kufundisha, kwa hiyo lazima tu utanielewa. Geukia jirani yako mwambie lazima tu utamuelewa baba. Hapa juu mnaniona wote? Nakuomba hivyo. Biblia inasema hivi, wanifunga minyororo miguuni. Ufunge minyororo miguuni. Ufunge minyororo. Alafu njoo simama hapa. Umeona eh? Anapotembea. You see? Simama kwa hapo. Sikiliza. Biblia inasema wanifunga minyororo miguuni. Manake katika ulimwengu wa roho ni sawa wewe unaonekanika unatembea sasa hivi, lakini katika ulimwengu wa roho shetani kakufunga minyororo miguuni. Unawezekana unatembea kutoka hapa paka sijui ni wapi, wanaita forest eh? Sijui hapa ni wapi, sijui vizuri. Unatembea kutoka hapa unaenda sehemu nyingine, wala huna shida yoyote, na unatembea na marafiki zako, lakini katika ulimwengu wa roho shetani kakufunga miguu yako. Sasa ona kile kitu kingine anachosema, wazichungulia hatua zangu zote. Kwa kitu kingine shetani anachokifanya, anamwangalia hatua zake zote. Sikiliza, miguu yako ambao umepewa na Mungu ni kupiga hatua, inakuwezesha kupiga hatua, kupiga hatua kwenye uchumi, kupiga hatua kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani kuifunga miguu yako manake hakuwezeshi kupiga hizo hatua. Unapata opportunity nzuri kabisa, lakini shetani kakukamata. Na anasema kitu kimoja, anasema wazichungulia hatua zangu zote. Kwa shetani anamwangalia huyu mtu anaenda wapi. Alafu ona kitu kingine anasema. Anasema hivi, na nyayo zangu umeziwekea kikomo. Hapo ndipo panaposhangaza sana. Nisikilize. Si huko nyuma mnaniona? Ni kama huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamwangalia nyayo zake zinapoenda. Alafu anasema hivi, na nyayo zangu umeziwekea kikomo. Manake huyu mtu kama kuna opportunity ziko huku, akianza kuja huku njoo, shetani anamwangalia alafu anamvuta. Mvute vizuri bwana, asije akavuka hapo. Umeona eh? Simama bwana. Ndio kitu ambacho huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukajiona umeisogelea kabisa opportunity, umeisogelea kabisa promotion. Yaani unaona iko hapa, lakini ghafla shetani anakuvuta nyuma, mrudishe nyuma. Samahani shetani, usirudishe sana nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza, kitu ambacho ni kibaya sana, hata ikatokea Mungu akusaidia kakupa neema kubwa sana, ukafanikiwa, ukaja hapa, njoo, hakikisha unavuka kwenye mstari. Vuka, vuka. Yes. Ukaja ukachukua hii promotion, ukapata kazi. Kuna kitu shetani anakifanya. Niambia anafanyaje? Utashangaa una mdogo wako labda yuko huko Dodoma, unapigiwa simu kwamba mdogo wako amemeza nyundo, inataka kutuma hela operation. Huku umepata milioni 5. Nisikize kwa makini. Huku umepata milioni 5. Lakini shetani alishakuandikia kwamba mwisho wako wewe ni pata milioni 2 tu. Kwa Mungu kakusaidia ukapata hiyo milioni 5. Utashangaa tu, watu, hey, operation shilingi ngapi? Anakuambia milioni 3. Unatuma hiyo milioni 3, unarudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ukikomo ambao shetani kakuwekea. Ngoja nikwambie, unaweza ukanielewa hivi. Nisikilize. Kuwa makini sana na hela ambayo unaishika ya mwisho wa mwisho. Hela yako ya mwisho ni hela ngapi? Ni shilingi ngapi unayoshika? Kama ni unashikaga 700,000, utashangaa kwenye hiyo 700,000 hauvuki. Unaenda kidogo unarudi paka. Unaenda kidogo unarudi paka. Kama ni 100,000, kwenye hiyo 100,000 unakuwa hauvuki. Utaenda kidogo utarudi kwenye hiyo 100,000. Kwa nini shetani kakuwekea kikomo?
Nataka umuulize swali jirani yako. Usimuulize anapata shilingi ngapi, muulize wewe kikomo chako kilikuwa ni shilingi ngapi? Asikujibu. Asikujibu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho shetani anachokifanya. Anakuvika vazi la umaskini na anahakikisha anamonita hatua zako, anamonita nyayo zako, chochote utakachokuwa unakifanya. Na hata kama Mungu akupa neema ukavuka ile level, atakuvuta tu. Kama sio wewe utaumwa, ndugu zako wataumwa. Nilikuwa na kakangu mmoja alikuwa na shida ya hilo vazi, na kila wakati akipata hela anataka kwenda kununua kiwanja, ghafla anapokea simu, kuna kitu fulani kimetokea, anatuma hizo hela, anaacha kununua kiwanja. Sasa siku moja akanipigia simu akaniambia, baba, nimepata hela, nimepata milioni 2. Nisikilize baba. Nikamwambia, he? Akaniambia, nazima simu mpaka niende kununua kiwanja, nikisharudi nitawasha simu. Akazima simu kweli, akaenda akanunua kiwanja, akarudi. Na alivyorudi tu, alivyowasha simu, akaambiwa kuna mambo yametokea. Akasema, baba, unaona ni bora nimenunua hicho kiwanja. Akauliza, hey, nini kilichotokea? Akasema, oh, kuna bibi yako ana shida sana, lakini kuna tumempigia simu mtu mwingine kamsaidia. Akasema, aha, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anakuwa akikumonita hatua zako. Wewe endelee mstari unaofuata. Nitausoma wala usipate shida, maana msomaji wangu yuko huku mbele. Biblia inasema hivi, mstari wa 28 anasema, nijapokuwa kama kitu kilichooza na anasema nijapokuwa kama kitu kilichooza na ninachosinyaa. Hebu naomba usome mstari wa 28.
Unasema, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nijapokuwa kama kitu kilichooza, kitu kinachosinyaa. Maanake huyu mtu anajijua kabisa kwamba yeye sio kitu kilichooza, sio kitu ambacho kinasinyaa. Anajijua kabisa kwamba kuna sehemu anatakiwa kwenda, lakini hiyo sehemu haendi. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona kabisa mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Ukilala unaota nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana, lakini kila ukijitahidi kwenda kwenye hiyo biashara hauendi. Tuna mstari unaofuata.
Mstari wa 28 ndio mwisho.
Mstari wa 28.
Mstari wa 28. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mfano wa nguo ambayo imeliwa na nondo. Nondo ni aina fulani za kipepeo. Aina fulani za kipepeo ambao au vipepeo kama wana ngozi kubwa sana hapa juu. Kazi yao wao ni kula maua. Sasa nasema hizo vazi ambazo ninalo ni kama, nisome hapo, kama
Ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, Mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Inao na nondo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Nondo alikuwa anakula sana maua. Kwa akiangalia wale nondo anasema ni kama watu waliokula hiyo nguo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vazi la umaskini. Na nikwambie kweli, shetani analitumia sana ili vazi kwa ajili ya kuwapiga watakatifu. Sana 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 sana. Wewe nikuulize swali. Hivi umewahi kujiuliza wakati kanisa linachagua kamati ya maombi huwa wachagua watu wenye uwezo mkubwa? Wanachagua watu wa kawaida tu kabisa wale ambao watakuwa wanaomba. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Hilo ni swali nakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mkurugenzi hachaguliwi, katibu kula, wote hao hawachaguliwi. Wanachagua baadhi ya watu ambao hao ndio watakuwa kwenye maombi. Kwa sababu shetani anajua mtu yeyote ambaye anakuwa kwenye maombi, shetani anajitahidi kumfitini. Kwa hiyo anaendelea kubaki pale chini. Kama haujafundishwa haya masomo, hauwezi kutoka hapo chini ulipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakusaidia, hilo vazi la umaskini litakutoka. Unaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa? Tunaingia vazi la tatu. Vazi la magonjwa. Hili ni vazi ambalo mtu huvalishwa katika ulimwengu wa roho. Ukivalishwa hili vazi, mara nyingi sana ukivalishwa hili vazi utaishia kuwa maskini pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao magonjwa hayawajawahi kuwatoka mwilini mwao. Anaumwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo unajua kuwasikia na watu kabisa wanasema, jamani, huu ni ugonjwa wangu. Yaani nimekuwa nao muda mrefu sana. Kitambo. Anaongea kwamba ni ugonjwa wake, sio ugonjwa wa shetani. Nasoma kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 30 mstari wa 18.
Ayubu mlango wa 30 mstari wa 18. Kwa ugonjwa wangu kuwa na nguvu nyingi, mavazi yangu yameharibika, hunikaza kama shingo ya kanzu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ugonjwa wangu. Ayubu naye alikuwa na ugonjwa wake. Hichi kichwa changu kinaniuma sana. Hii pressure. Kwa ugonjwa wangu kuwa na nguvu nyingi na mavazi yangu yameharibika. Mbona anaongeza juu ya mavazi, si ndio?
Kwa hiyo huyo Ayubu akiliangalia hilo vazi ambalo amelivaa, analiona limeharibika kabisa. Alafu anasema hivi, hunikaza kama shingo ya kanzu. Anaongelea kwa habari ya vazi. Siku moja nilikuwa nafikiria nikasema, yamkini shetani waga anawavulisha watu mavazi kama lile vazi la kwenye hospitali lile. Unajua lile vazi la operation. Kwa hiyo unaweza kumuona hapa ni mzima kabisa, lakini kumbe ana vazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongelee kwa habari ya Bartimayo kidogo. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Na mara nyingi sana ukiwa kipofu na kama huna uwezo, ulikuwa unaenda serikalini, wanakupa aina ya vazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo vazi ndio utakalotumiwa kuombea watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 50 mpaka 52.
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 50 na mpaka hata 52. Biblia inasema, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Subiri kwanza. Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Kwa kitu ambacho alikifanya Bartimayo, alitoa lile vazi ambayo lilikuwa linamfanya yeye kuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa lile vazi. Swala la kujiuliza, Bartimayo huko ndani alibaki na nini? Maana ile ilikuwa ni vazi, ilikuwa kama kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tutamwachia Yesu na disciple wake. Bwana Yesu asifiwe. Some tena.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu alivua lile vazi kwanza. Kumbuka habari ya jana nimekusimulia. Walimvua vazi Yoshua kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamvalisha mavazi mapya. Na huyu kipofu amevua vazi kwanza, ndo kaenda kwa Yesu. Hajaenda kwa Yesu akiwa na vazi, ila kaenda kwa Yesu akiwa hana hilo vazi. Sio, mnanielewa? Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Kwa hiyo huyu kipofu alikuwa na imani kwamba lazima nilivue hili vazi ndo niende kwa Yesu.
Ninachoamini ikifika hiyo siku ya kesho tutaenda kuyavua mavazi ya ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una ugonjwa gani, we muamini Mungu. As long as ile neno limeletwa kwako, liamini ile neno. Kama kipofu alivyoamini, na wewe amini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani tuombe kidogo, lakini kuna vitu ambavyo nataka kuviweka sawa hapa. Nitakupa kama assignment, nitakupa kama homework. Homework anasemaje? Kazi ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 4 afu nitaendelea namba 5 afu nitakuingia kwenye maombi. Amen. Namba 4. Vazi la huzuni au wanaita depression. Vazi la huzuni. Mara nyingi hata watu hata akija tu kanisani anajikalia kule nyuma. Simaanishi kwamba mliokaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waga anajitenga tu. Kwenye kila kitu waga anajitenga, anajitenga, anajitenga. Some Zaburi 60 mlango wa 69 mstari wa 10 mpaka 11. Usisome. Wewe andika tu. Zaburi mlango wa 69 mstari wa 10 na 11. Andika tena kitabu cha Ayubu 16 mstari wa 15 mpaka 16. Na namba 5, vazi la ujane. Vazi la ujane. Mtu akiwa msichana anaitwa mjane, akiwa mwanaume anaitwaje? Mgane. Vazi la ujane, stroke, ugane, hivyo hivyo. Andika Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 14 mpaka 19. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuongelea mambo yote haya, lakini mimi najua kabisa kadri Roho Mtakatifu alivyoweka ndani yangu ndivyo ambavyo nimekupatia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tutaenda kudili na hayo mavazi matatu. Vazi la kwanza ni vazi gani? Mauti na uharibifu. Vazi la pili umaskini, na vazi la tatu magonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Inuka hapo ulipo. Tenda kuimba nyimbo moja ya kuabudu,
Utukufu.
na wewe huko ukiwa unatafakari kwa yale ambayo nimekufundisha. Yamkini ndani yako unaona nina vazi la uharibifu na mauti. Kuna vitu nimeshaanza kuviona vinaanza kuharibika kwenye maisha yangu. Kuna mwingine unaanza kusema hapa na vazi nahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengine wana mavazi yote, wala haina shida. Ndio maana Mungu alileta hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Yes, yaani hata kama una mavazi yote, wewe mwambie Bwana, niko mbele zako, nina yote ya mtumishi aliyoyasema, nahitaji ukayasaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Tutaimba nyimbo ya kuabudu. Karibu.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, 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 unaishi. Baba, mkono wako, mkono wako, we Bwana, we Bwana, we Bwana, Baba, mkono wako, we Bwana, Bwana, we Mungu, we Mungu, mwambie Bwana, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu mkono wako, mkono wako, we Bwana, we Bwana, we Bwana, Bwana, mkono wako, mkono wako, Bwana, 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 mkono wako, mkono wako, we Bwana, mkono wako.
Nisikilize. Nena mbele za Mungu. Wakati vyombo vinaendelea kupiga, we nena mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ukaniondolea haya mavazi. Vazi la uharibifu na umauti, vazi la umaskini, vazi la magonjwa. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu. Nena mbele za Mungu, mwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Yes, endelea, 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 endelea.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mavazi. Endelea kumsihi Mungu kwa habari ya vazi la uharibifu na mauti, kwa habari ya hilo vazi, kwa habari ya hilo vazi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vazi la uharibifu na mauti ulilovikwa, ndio maana vitu vyako vikawa vinakufa, ndio maana hiyo kazi ikafa, ndio maana ukipata mtaji unakufa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya hilo vazi, kwa habari ya hilo vazi, hilo vazi ulilokuvisha, hilo vazi ulilovishwa na uharibifu na mauti, na uharibifu na mauti. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu, mwambie akuondolee hilo vazi, mwambie akuondolee hilo vazi. Umeteseka nalo muda mrefu, Mrefu, lakini mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya hilo vazi, kwa habari ya hilo vazi. Kila ukipata mtaji unakufa, kila ukianza biashara inakufa. Hilo vazi linakuandama, hilo vazi linakuandama. Mwambie Bwana, enda kwa Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya hilo vazi, kwa habari ya hilo vazi. Msii Bwana, msii Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Hilo vazi walikuvisha, hilo vazi walilokuvisha, umetembea nalo muda mrefu, umetembelea muda mrefu. Hilo vazi la mauti, hilo vazi la uharibifu. Kuna uharibifu kila siku unauona, huo uharibifu kwenye ndoa, huo uharibifu kwenye kazi, huo uharibifu kwenye biashara, huo uharibifu, huo uharibifu. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Ninaona Mungu anashughulika nayo mavazi, Mungu anashughulika sasa nayo mavazi. Kama unavyoomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa habari ya hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi la uharibifu na mauti, hiyo mauti, hiyo mauti uliovalishwa, hiyo mauti uliovalishwa. Kuna mauti umevalishwa, kuna mauti umevalishwa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, ondoa hilo vazi, ondoa hilo vazi, ondoa hilo vazi, kata hilo vazi, kata hilo vazi, weka taa, weka taa, weka taa hilo vazi, kata hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, weka taa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Ninaona Mungu anashughulika nao mavazi, ninaona Mungu anashughulika na hilo vazi, na hilo vazi. Endelea kukataa, endelea kukataa. Umevalishwa hilo vazi, umevalishwa hilo vazi. Wengine walikuvalisha tangu ulipokuwa mtoto, tangu ulipokuwa mtoto. Ndio maana ulifukuzwa shule, ndio maana ulifukuzwa shule. Huo ulikuwa ni uharibifu, huo ulikuwa uharibifu. Elimu yako ikafa, elimu yako ikafa. Wengine ni ndoa, hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Ni vazi walilokuvisha, walilokuvisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na vazi. Ninaona hilo vazi linaondoka. Weka taa, weka taa, weka taa, weka taa, weka taa. Endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Ninaona Mungu anashughulika nayo mavazi, ninaona Mungu anashughulika nayo mavazi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Hayo mavazi yanakuachia, hayo mavazi yanakuachia. Kadri unavyoomba hilo vazi linakuachia. Kadri unavyoomba ninaona mauti, ninaona mauti inakuachia, ninaona mauti inakuachia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kata hiyo mauti, kata hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi, vazi la mauti, vazi la mauti, vazi la mauti. Endelea kukataa. Wengine wamevikwa vazi la magonjwa, wale waliovikwa vazi la magonjwa. Kuna magonjwa umevikwa, kuna waliovikwa magonjwa kisukari, waliovikwa magonjwa kisukari. We kataa hilo vazi, kataa hiyo pressure, kataa hiyo pressure, kataa hiyo pressure, kataa hiyo pressure. Ninaona hilo vazi, hilo vazi la magonjwa, hilo vazi la magonjwa. We kataa, we kataa. Kuna vazi wamekuvika, kuna vazi wamekuvika, hilo vazi la magonjwa, hilo vazi ni la magonjwa. Wengine ni magonjwa ya kurithi, ulirithi, ulirithi, hilo ni gonjwa, lakini ni vazi, ni vazi ambalo lipo kwenu, lakini wamekuvisha. Aliumwa babu, aliumwa bibi, na wewe umepitwa kwenye huo ugonjwa. Hilo ni vazi, hilo ni vazi ulilovalishwa, ulilovalishwa. Ni kweli bibi aliumwa, ni kweli mama aliumwa, wengine ni baba aliumwa. Kataa hilo vazi, kataa hilo vazi, kataa, kataa, kataa hilo vazi, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa, vazi la magonjwa. Kadri unavyoomba hilo vazi linakuachia. Kuna magonjwa yanaondoka, kuna magonjwa yanaondoka, kuna magonjwa yanaondoka. Wewe peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kataa, kataa hayo. Yes.
In Jesus' mighty name. Tulia kimya. Tulia kimya nipate kuomba. Tulia kimya nipate kukuombea. Ukiwa umefunika macho yako. Baba, natamani kila mtu akae kimya. Natamani kila mtu akae kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai, Asante kwa ajili ya mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Asante kwa sababu ninajua neno lako ni kama upanga ukatao kuwili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wakati ambao jina lako litaenda kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja kila namna ya watu kushindwa kuokoka katika hii sehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo, kama kuna mtu hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako juu. Yes, asante. Nyosha mkono wako juu. Yes. Wewe nyosha mkono wako juu kabisa, kwa sababu hata kesho tukiomba tukaondoa haya mavazi, baada ya kutoka nje tu hilo vazi litakurudia, kwa sababu bado Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bado Bwana hajawa Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono wako juu kabisa. Asante. Usinyoshe chini chini, nyosha juu kabisa yani. Yes. Karibuni hapa mbele. Karibuni hapa mbele. Karibuni hapa mbele, wapigeni makofi wakati wanakuja. Karibuni hapa mbele.
Mkono wako ni mkuu sana,
Hata sisi tulikuwa na nafasi hiyo mbele za Mungu, tulitoka na Mungu akatusaidia. Hata na wewe pia nakupa hiyo nafasi, karibu mbele za Mungu ili uweze kumpokea Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Karibu sana. Endelea kuimba.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Baba, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu wa
Bado nakusubiria.
we
Bado nakusubiria. Kama bado uko nyuma, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele.
mkono wako, mkono wako Mungu unaishi, Mungu unaishi. Baba, mkono wako, mkono wako, we Bwana, we Bwana Mungu unaishi.
Karibu George, uongoze sala toba na uombe pia.
Utanifuatisha sala hii, hata kama uko nyuma unaweza ukafuatisha sala hii. Sema asante Yesu kwa wingi wako wa rehema. Asante Yesu kwa fadhili zako. Nimetambua leo kuwa mimi ni mwenye dhambi, kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako unirehemu. Nimekuja kwako unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako unipokee. Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako unirehemu, unisamee ule uovu wangu wote, dhambi zangu zote ukazifute, usizikumbuke. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Kuanzia leo, kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Kuanzia leo, kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu, Mimi ni mtoto wa Mungu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunirehemu. Asante Yesu kwa kunipa msamaha wako. Amen. Tulia tu hivyo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambapo wamekuja mbele zako, wametoa maisha yako kwako. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii na upendo huu wa ajabu ambao umeonyesha kwao. Ninawakabidhi sasa mikononi mwako wanapotoka hapa. Mungu, ukapate kuwalinda wasipotee, hata nafsi moja isipotee, ukapate kuwapigania wasirudi nyuma. Mahali popote ambapo shetani alikuwa akiwakandamiza, mahali popote ambapo shetani alipokuwa akiwazuia, Mungu ukapate kuwafungua. Asante Mungu kwa sababu na wakabidhi mikononi mwako. Neema yako ikapate kuwa pamoja nao, ukapate kuwalinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen.
Shangilieni Bwana. Amen. Basi unaweza kuandika majina yenu pale kwa ajili ya kuombea pale. Unaweza kuandika majina yenu pale kwa ajili ya kuombea. Yes, tenda pale. Shangilieni Bwana kwa makofi zaidi. Sasa kesho tuna shughuli ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikiza jana, umenisikiza leo, nafikiri umenielewa sana sana. Sasa utaandika vitu vitatu ambavyo ni moja kati ya mavazi ambayo unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Andika mavazi yako matatu. Ukishaandika, ambatanisha na sadaka yako ya kesho, kwa sababu ni sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutakuwa na sadaka moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaandika mambo yako hayo matatu, weka sadaka yako, na ikiwezekana weka hiyo sadaka yako leo ili ulale kwa ajili ya uwe unaiombea. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kesho kuna watu wengine wanaweza kufunga, unaweza ukafunga tu, kwa sababu kesho iwe isiwe, lazima mavazi yaondoke. Kuna sehemu nishawahi kufundisha hili somo. Tulipofika kwenye maombi, kuna mtu akawa anavua. Sasa katika ulimwengu wa roho anajiona anavua mavazi, lakini katika ulimwengu wa mwili anavua mavazi ya kawaida. Ikabidi nimwambie acha mwaini huyo, kwa sababu sasa hivi anavyoenda, kwa sababu amevua shati, sasa amefika kwenye suruali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wengine watakuwa na kama wanavua. Chochote kitakachofanyika, ila kesho ukitoka hapo nje ya huo mlango, mavazi yako yatakuwa mavazi safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho tuna muda mzuri wa maombi. Tuna muda mzuri wa maombi. Kwa njoo ukiwa umejiandaa kwamba Mungu ataenda kunigusa. Ninaamini kabisa kutakuwa kuna malaika wanavua mavazi afu wanakuvalisha mavazi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una pumu, sijui una homa, una nini, Mungu atakuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tukae.